Unapofika nyumbani kwa Eston Chaula au Tony, unakutana na upekee wa magari katika eneo la maegesho yake. Tony ambaye amebahatika kwenda shule na kuishia darasa la 7, ana uwezo wa kufikiri muundo wa gari analolitaka na kulitengeneza kulingana na vifaa anavyoweza kuvipata kwa gharama nafuu.
Nimeunda gari ya mizigo kama ulivyoiona hapo, imebeba mzigo hivi naelekea Fudi kwa ajili ya kupeleka mahindi hayo yakauzwe. Lakini pia nimetengeneza jipu ambayo ni modo, natumia injini za mashine ya kusaga horsepower 20. Hiyo yote ni kwa sababu ya kupunguza gharama. Hiyo gari mpaka saizi ukiiona inatumia full tank ni lita 5. Sasa wewe full tank lita 5 wapi na wapi?
Jitihada za uundaji wa nyenzo za usafiri kwa namna yake, zikiwemo pikipiki na magari, zinamsukuma Tony kuungana na wanamazingira kufikiria kuunda vyombo vya usafiri vitakavyotumia nishati ya gesi.
Nikija kupata fedha ninafikiri kuunda gari nyingine ambayo nitafunga injini ambayo itakuwa pistoni 4, itakuwa ni ya spidi, itakuwa ni ya safari ndefu, na hiyo soon iko karibuni. Na pia hiyo gari nimefikiria itumie gesi.
Kama ambavyo inatajwa kuwa maji hufuata mkondo, mmoja wa watoto wa Tony ambaye anasoma darasa la 4 anaonekana kufuata nyayo za baba yake kwa kujihusisha na shughuli za matokeo ya ubunifu, lakini yote yanayofanywa na wanafamilia, mke wa Tony anahusika kwa namna moja ama nyingine.
Nachomsapoti cha kwanza, nahakikisha amekula ameshiba. Ndio cha kwanza, na kujua afya yake ni mzima, tunamruhusu aende kufanya hizo kazi zake.
Mimi nafikiri hapa vifaa vya kutengenezea viwepo,
Vifaa hivyo ni kama kipi na kipi?
injini, magari mabovu mabovu pamoja na matairi.
Pamoja na harakati nyingi anazozifanya Tony, anasema kuna wakati anakatishwa tamaa akidhani huenda angekuwa amepiga hatua kubwa zaidi.
Mimi sio mgeni kwa baadhi ya viongozi wa Tanzania hapa. Hata halmashauri yangu maafisa biashara na nini wananifahamu. Lakini mimi nachokiomba, namuomba Mama Samia, watu aliowaweka katika vitengo hivyo vya kuhakikisha wabunifu kama sisi tunasaidiwa kwa sababu hatuko na mikono mitupu.
Akitengenezewa miundombinu na serikali pamoja na sheria nzuri kwa ajili ya kuwalinda vijana kama hawa, basi tu nchi itasogea mbele na vijana watafika mbali.
Tofauti na magari, Tony ni mbunifu wa zana na nyenzo mbalimbali za kilimo pamoja na vifaa vingine vya kurahisisha shughuli za maisha. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.